Karibishe ndugu Jesca Magufuli kwa ajili ya salamu fupi. Karibu sana kwa dakika 2.
Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa heshima kubwa. Kwanza kabisa nianze na kuungana na viongozi wote wa dini kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na kutuwezesha kuwepo mahali hapa siku ya leo. Lakini kwa kipekee niwashukuru nyinyi nyote wana Bukombe kwa uwepo wenu wa siku ya leo. Najua leo ilikuwa ni siku ya ibada na wengine mliamka mapema mkaenda kanisani, lakini mkasema lazima twende tukamsikilize Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Samia oye! Ndugu zangu, kabla ya yote, mamangu mwenyekiti na mgombea wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba niwasilishe salamu kutoka kwa mama yetu Janeth Magufuli ambaye alitamani kuwepo siku ya leo, lakini kutokana na changamoto ameshindwa kuja, lakini kanituma kwamba nije kukueleza yeye kama kiongozi wa familia ya mzee wetu John Pombe Joseph Magufuli anakutakia kila laheri na anakuombea katika safari yako ya urais, na yeye atakuwa mstari wa mbele ile siku ya tarehe 29 kukuombea kura kwa wanachato na Geita yote kwa ujumla. Nani kama Samia? Nani kama daktari wetu Samia? Ndugu zangu, nimepewa dakika chache za kuongea, lakini na mimi naomba nijitambulishe kwa majina. Naitwa Jesca John Pombe Joseph Magufuli. Mimi ni mgombea ubunge kupitia viti maalum, lakini kupitia pia kundi la vijana. Vijana oye! Vijana safi! Nimesimama tena kwa heshima kubwa nikisimama kukuombea kura mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ambaye pia ni mgombea wetu wa nafasi ya urais. Jamani ndugu zangu, mwenye macho haambiwi tazama. Yale yote ambayo ameyafanya mama yetu tunayaona na tunayashuhudia kwamba mwenyekiti wetu na mgombea wetu kwanza ni mchapakazi, uongo kweli? Kwanza ni jasiri, lakini mwenye maono mapana na makubwa kwa taifa letu.